Change.
Yes.
'Cause hiyo ya China nikuwa naisema 'cause I'd want to know how this transition happened, where China came from this child labor country to this scientific science and technology giant. Because right now everyone everywhere has something that's Chinese.
Yeah.
Hapa niko sure hii mic, Zoom is a Japanese company, but I'm sure there's something hapa ile imetoka China.
China, yeah.
Like everything.
Hata assembly most likely it's either Taiwan or China.
Yeah. Imekuwa yes.
Wameji-embrace. It's because they've embraced themselves and they've believed that if any other person can do it, then we can do it too.
Yeah. Yeah.
Do you know that Kenya exports the highest quality of jeans?
Yeah.
Among the highest quality of jeans around the world. But Kenyans cannot afford that jeans.
Oh, jeans unamaanisha hizi?
Yes.
Unajua nilikuwa
Mm.
The highest quality inatoka Kenya,
nafikiri
Mm.
but hata si hatuidungagi.
unamaanisha Obama. Unajua pia kuna hizo jeans pia.
Yeah.
Presidential.
Unaget? Imagine tuko na jeans ile inatoka huku.
Yeah. Yeah.
But hatuwezi, sisi hatuwezi afford.
Yeah.
Hata hii sio hiyo.
Yeah.
Labda na kama ni hiyo ilienda ikarudi kama mtushi.
Yeah. Kuna hiyo.
Unaget? Kama hii ni hii unapata imeenda ikarudi kama mtu. Kama mtushi.
Alafu pia ushaget your feeling like mtumba, the same way tunasema time ya traditions iliisha, mi nafeel kaa time ya mtumba iliisha. Did you get the same feeling? Like right now uko unavaa nguo za second hand, it's a personal choice.
Yes.
And it's nasty as fuck.
Ukienda kina Jumia, you can get like 5-6 pairs of boxers brand new for less than 1,000 shillings.
Mm. Mm.
Yes. A boxer na sasa msi anavaa second hand pia hata yeye.
Mm.
Si nakwambia, lakini kuna watu wame hold on to it.
Hiyo sasa ni kuko serious. Yeah.
Like this whole
In this new
Unajua boxer hata hiyo hata si
mtumba thing.
era of corona,
second hand manzi.
Yeah.
Hiyo ni second hand.
happy.
Wasikia hiyo? Second ass. Yeah, dude.
Eh, eh, eh.
Yeah, like people do things like I feel like kuna hiyo nostalgia tuko nayo with the past.
Mm.
Like to me, Gikomba inafaa kuwa more about foodstuffs than clothes and shoes.
Yeah.
'Cause majuzi sijui kama mmecheki story vile Kanye West amekosana na ni Gap ama Adidas.
Yeah. Adidas.
Aliambia Adidas, do you know I'm going to tell people about the fake shoes you are selling in China.
Mm. Mm.
Unaona? Anaambia hivyo. That means ile kitu, kuna kitu moja za kusema ile like ati vile usemaga ati viatu zikitengenezwa, hautengeneza viatu wanasema hizi tutazipeleka kwa the real stores, then the same quality hizi tutazipeleka maybe Africa and whatever.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
But the way we've been programmed, wewe utaenda kwa the real store ukiassume it's better quality than hii ingine, but they are all the same quality,
Ikitoka hapo, yeah. Yes.
Zote zimetoka same
Yes.
same assembly line, same.
assembly line, same material.
Unaona?
Si ni kama TV. Mpaka mimi nimefika point siku hizi nikiona tu TV ni kubwa. Eh? Na itanipea 4K, inipee nini, ikuwe smart na nini, I will not care about the name.
Yeah.
Because what I realized is that hiyo jina tu ya kuanzisha hiyo welcome note is a programming that can be done to any.
Yeah. Yes.
Unapata TV mingi siku hizi una believe, hey bro, mimi kama si Samsung siguzi.
Yeah.
Kama sio nini siguzi. The same way hata Hisense kama hey, ni gani? Hey, hapana, hii ni ya China.
Yeah, ni ya China hii. Yeah.
And then people have a belief that kitu inachoka China ni fake.
Na kila kitu toka China.
Because kulikuwa na simu fulani ile ya chuma ilikuwa ya chinku.
Yeah.
Watu wakaanza kujiambia ati sasa kitu yote ya China ni bro, hata iPhone inaassembliwa wapi?
China jo.
Unaona?
Hata expressway jo. Na hiyo expressway yetu ni tamu jo.
Ni legit mbaya.
Wow. Yaani, wacha
TikTok ni ya China. Okay, sisi wenye ni original tuko na nini?
Tuko na nini? Madharau tukuongea tu.
Una get?
Yeah, sisi ni mdomo. Tuko na
So we have to embrace ourselves.
Yeah.
Lazima tujue wenyewe zile vitu tunaweza uza. We don't have to be as good as China when it comes to technology and everything, because kuna vitu washa empower, washa put more resources into the business, mpaka washa convert watu wengi manini, watu wako na skills mob, wako na a lot of personnel.
Yeah.
But ile little that we can do, tunafaa to maximize.
Lakini jiulize kitu moja.
Yes.
Unajua one of the things mu feel sad about Kenya ni tumetoka kwa an example ya expressway. Unafikiri expressway ikitengenezwa, is there a single day that maybe University of Nairobi students or even JKUAT ama nini walipelekwa hapo wakaona like how to turn that civil engineering that they do into this? Because logically, one of the reasons why China is rich is the fact that they don't import labor. Why are we importing labor? We need these jobs. Like we have engineering schools. Why are other people building our roads?
Do you know why we have to
Like we rely on other countries to build our roads.
Do you know why we have to import labor?
Because there's somebody at the ministry that is relevant to the building of that nini, ama which, the ministry is relevant to every tender that is given. Najua vizuri ni aje hii tender nikienda nitie msee mchinku na nini, kuna dishi hapa. So ni aje nasema ni aje buda, wewe unakaa mnataka kupea tender, pige hii barabara, hii tender ni ya 40 billion, but kilufanya hapa nane ni ya
Yani yangu.
nane ni yangu. So one of the major reason to why saa zingine watu who go for nje is for ni kwe source ya kupona. It's an avenue ya kudishi,
Yeah. But ni sad sana.
because Kenyans are equally good. Kenyans are equally good kujenga. Kuna there are a lot of buildings hata hapa Kenya zimejengwa na Wakenya, but najua vizuri nikienda nje, nikipeana hii kitu nje, tutapiga quotation hapa na hapa, it's a source of hongo, it's a source of corruption. So mingi ni juu tu ya graft. Otherwise Kenyans are equally competent. And also now one thing, practice makes perfect. Just the fact that you've graduated from an engineering school does not mean you are very good at it.
Yes.
You are lazima ufanye fanye, unaget? So ukinyima Wakenya that opportunity ya hata hiyo ya kupractice, practice, practice, unajipata msee amezeeka, hajawai practice. So ukimuita unaweza pata hayuko mcompetent, not because ati si mcompetent, hukupea msee opportunity ya kugrow. Mchinese alipea msee opportunity ya kugrow from levels, akajipata ni engineer mno. So at the end of the day unapata tunakosa kukuwa na watu wanoma because wamenyima opportunities za kujigrow na kujifine, ya kujirefine.
Yeah. But I think vile umesema hivyo, nafikiria that's where maybe the county governments come in. You see, like, okay, the national government is dealing with the super highways. Is it to njia tudogo, to feeder roads in the village?
The village, yeah.
Every village has that engineer.
Yes.
Unajua, like every constituency has a few people who studied engineering at these local universities.
Yes.
Let's give them 5 kilometers. Let's see what they come up with. Wakimwaga tu murram halafu lami juu, tutajua au hawezi.
Yes.
Hawezi.
But at some point we'll be able to, because I feel like for us to be wealthy, we have to be able to do these things ourselves.
Yes.
Because as soon as hao wakikuja, they charge us in dollars. Najua they don't charge us in shillings.
No.
So nacheki vile machinese walianza kututengenezea SGR, walikuwa dola ilikuwa 100 shillings. Saizi dola ni 120. So there is this 20% that's come out of thin air that we have to pay.
Yes. Yes.
And we're already a poor country. So kuna factors mingi sana zile unashindwa like, kunaendaje?
Yes.
But
That's why I love wase wanafanya job kwa IT field. IT, it's about solutions. It doesn't matter your experience. You come here, can you code this? Can you create serious security that inaweza kosa wase washinde kubreach? Fine, can you do it? Ah, good, you're hired. But go and apply for something kwa any other docket, waambiwe ni aje, we are looking for this position. Kwanza usikie wanataka 15 years of experience. Una get as in vitu hii ni position yenyewe, is it something I can do? The only thing that is buying me from doing this thing ni experience. So unapata job zote zinakutoa juu ya experience. So wase wanaenda kupata hizi job, at the end of the day pia wase wanaenda kupata hii job ni msee ametoa do, si msee ako na hiyo experience actually.